Gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika Dot Amutabi. DJ Flash.
Tuko na Ringtone, one of the finest, tunamuita chairman wa muziki wa gospel. Hata asipotoa ngoma utamuongelea. Yaani ndo sifa yake kuu moja. Hata akakaa kimya bado utamzungumzia tu.
Eh, uh-uh.
So sasa hivi kitu ambacho kinazungumziwa sana ni baada ya kupata ajali ambapo ameelezea kilichotokea. Gari ndio iliharibika, lakini Mwenyezi Mungu alimtunza, yuko sawa. Issue nyingine ni kwamba alitoa ngoma nzuri sana, good song.
I love the video, Ringtone. You look good in it.
Ay ay ay.
You looked good.
Alafu alitoa na mama, alitoa na dada Rose Muhando.
Ametufanya mabazu, anatupigania, anatushindia.
But baada ya muda kidogo yeye mwenyewe alijitokeza akasema, jamani, hii ngoma yangu kuna mtu ambaye amestrike. So Ringtone,
Yes.
kwanza umerudia kufanya ngoma tena na Rose Muhando.
Rosie.
Why did you decide to go back kufanya kazi tena na Rose Muhando?
Unajua sisi watu ambao tunamtumikia Mungu hatufai kufanya eti ni kama moja.
Ndio?
Tutafanya hata safari zikuwe kama 10, hata collab album si mbaya, so long as zinapea Yesu utukufu.
That's good.
Yes.
So tell us about E-Strike, ngoma yako kutolewa kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza ulitupatia nini pale ukatuambia kwamba kuna mtu ambaye amejitokeza na kutoa madai kwamba ngoma yako haina uhalisia, yani kama ambao ni copyright, ilikuwa na copyright strike. Tueleze kuhusiana na what happened.
Basically pia mimi mwenye aliweka hiyo strike simfahamu kivyovyote. Ila nilitumiwa kipande baadaye nikaweza kuangalia kilichoko. Niliambiwa msanii mdogo anatoka Eldoret na
Anaitwa, asiyejua waambie jina, anaitwa nani?
mimi simfahamu, niliona email, sijatilia maanani to be honest.
No.
Nimekuwa tu na mambo mingi, mikasa, majanga, so sijatilia maanani sana, lakini msanii mdogo kutoka Eldoret.
Anaitwa Lydia Kavutsi nadhani.
By the way anaitwa Lydia, lakini hiyo jina ya pili sijui.
Lydia Kavutsi, yeah. Yeah, aha.
Na sasa kwa sababu ni kama walifanya wimbo na Rose Muhando, na Rose Muhando akaandika mistari fulani hapo, mistari kama minne, na wakati uso akiimba kwa nyimbo ya huyo msichana.
Aha. Aha.
So wakati Rose Muhando alikuja kwa wimbo wangu, na hiyo walifanya kama 1 year ago.
Aha.
So wakati Rose Muhando alikuja tukifanya huu wimbo, huyo msichana ana allege ni kama hizo mistari Rose alizibadilisha kidogo na akaziimba kwa wimbo wangu.
Aha.
Anatupigania, anatushindia. Nampenda Yesu, nampenda.
Aha.
Sasa unajua kile ambacho kinashtua watu ni kwamba kama sisi tunajifanya ama tunasema sisi ni waimbaji wa Mungu,
Aha. Aha.
kwa nini tuweke ikuwe ni kama ni biashara mbele? Hakuna mtu amemuibia huo wimbo, hakuna mtu ameibia huyo msichana, kwa sababu aliyeimba hizo mistari, mwenye alitunga mistari na akazibadilisha na anaweza zibadilisha kwa wimbo mwingine na mwingine na mwingine, na isikuwa amevunja sheria, ni huyo Muhando.
Aha.
So Muhando ako na right kama msanii.
Aha.
Niseme hivi, nitumie example ya nyimbo ya kidunia. For example, Koffi Olomide alifanya wimbo na Diamond.
Ndio.
Koffi alirudia mistari, alikuwa ameimba wimbo mwingine, na saa hii Koffi bado anaweza itwa na mwingine na tena aenda rudi hizo line, lakini Diamond hawezi enda kustrike aseme Koffi ulikuja kwa yangu ukafanya hivi umefanya.
Aha. Aha.
Sasa kama ni wimbo, si wimbo tu, ni wimbo, watu walisikiza huu wimbo, maisha ni continuation.
Aha, kweli?
Na kama sisi basi ilikuwa tunaimbia Mungu, kazi ya kumtukuza Mungu, kusifu Mungu.
Aha.
Kama Rose aliandika mistari zake yeye mwenyewe mtunzi, aliandika mistari akaimba kwa wimbo, na ameenda amebadilisha, kama amebadilisha akaimba kwa mwingine tena, wa kumtukuza tu Mungu bado.
Aha. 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 Aha.
Kwa nini ume mtu unless huyo mtu ako katika kwa gospel, kwa biashara?
Ah.
Unajua
Aha. So, aha.
mimi leo mtu okay.
Leo mtu
Kuna example mzazi, kuna msanii wa secular anaitwa Ndovu Kuu, Ndovu Mkuu, eh?
Ndio?
So aliimba na akasema, oh, sisi tulikuwa na Pamela ndani shule moja ndani ya kwaya nini.
Ndovu kuu ya? Aha.
So kwa mtu mwingine angesema tu kisanii ameiba idea ya wimbo wangu wa Pamela, but kiutu uzima mimi nikasema siipite tu, kwa sababu najua tunaishi kwa dunia moja.
Aha. Ndio?
Sasa ni kama for example Terence saa hii amesema amefanya ile kitu yake ngaweka ngafanya, so ni kama kesha aone mtu ameimba wimbo ameweka ngaweka ana strike. We live in a community.
Ah. Yes.
Moso sisi ni Wakristo.
Ndio.
Mimi sasa mtu akatoa wimbo anasema natumia talanta yangu sitaenda kustrike.
Hapana.
Kwa nini sasa? Kwa sababu niliimba nikafikisha mahali fulani, huo wimbo kama kuna mahali ulikuwa unaenda hukufika, basi mwingine atasaidia kufikisha.
Okay, sasa je, uli make any attempt? Kwa sababu YouTube hapo walikuwa wamekwambia kwamba uko na option ya either to do nothing and then ungojee wa take down. Ulikuwa na option ya kudelete ama ku reach out kwa content owner yule ambaye alikuwa ameclaim. Did you take any action, maybe kumjaribu kumfikia huyu dada kuongea naye?
Akina Teddy B na wengine walimreach out kwa sababu Teddy B ndio producer, wakamwambia sasa wimbo wako wenye unasema Rose Muhando alikufanyia haki, yani alikusaidia. Huyo msanii hakuwa anajulikana. Nasikia alikuwa na 12 subscribers kabla Rose Muhando afanye iwe collab na yeye ndiye afikishe 5000 subscribers. Yani Rose ni kama alimuinua. Sasa badala ya kupoteza uhusiano wako na Rose Muhando kwa kumwaccuse ameiba wimbo na yeye ndiye alikuja akakusaidia na akaandika part yake, na hiyo part kama ameenda akaimba kwa wimbo mwingine na akabadilisha, huwezi mcriminalize, unaweza kumharibia jina. Huyo msichana alikataa, nikaongeza nikasema nitamuongeza 20,000 afanye wimbo mpya, because kama uliimba wimbo one year ago na hakuna mtu aliusikia, basi maybe unahitaji kufanya mwingine. Usisimame mahali moja kwa maisha, fanya mwingine. Baada alikataa.
Kwa hivyo ameamua tu wimbo wako ukae chini.
Lakini ila tu sasa najua nimeweza kuinvolve sasa channel tofauti ambayo sikuwa nataka. Na kwa kweli huo wimbo hata kama umetolewa, kama Google wanafuata sheria, itakuwa ngumu sana Google kuweza kusema wimbo umeibiwa, because mwenye ameimba hizo lines na amebadilisha ni yule mtunzi mwenyewe ambaye ni Rose Muhando.
Okay.
So itakuwa ngumu sana kusema Rose ameiba.
Okay, so umeappeal, umechukua hatua gani?
Rose aliandika mwenyewe. Nimeweza kutumia agents, yani ni kama agent ambaye mwenye ananisimamia kwa YouTube ambaye inaitwa Ngoma Africa.
Okay.
So tumeongea na Clemo ambaye ndio mkubwa wa Ngoma, na wataweza kuzungumza, itakuwa kwao rahisi kuweza kuzungumza na Google, kwa sababu mimi niko busy na mambo mengine, niko busy saa hii na ninatoa nyimbo zingine. Unajua mimi saa hii wasanii wa gospel secular imetushinda na tusidanganyane. Saa hii tunataka kutoa secular kwa airwave. Kutoa secular si kuanza kusema wewe ameiba wimbo wangu, ni kutoa kila watu watoe wimbo kila wiki, ndio wa Kenya watoke kwa secular wasikize gospel. Unaona sasa sisi tuko na mission.
Okay. Okay, so sasa hivi unaandaa kuachia nini?
Sasa hii kuna wimbo mwingine unakuja maybe in the next one week or 2 weeks. Mimi niko busy bana, mimi ni chairman. Nataka sasa hivi tunataka tutoe nyimbo nzuri nzuri.
Asante.
Najua tusianze kusema secular inasikilizwa ama watu wa nje wanasikilizwa. Tunataka tutoe nyimbo mzuri mzuri, Wakenya waseme wenyewe wanaimba mzuri, wacha tusikize nyimbo za Mungu juu ni nzuri.
Asante sana, asante sana. Thank you basi, tumefurahi kwamba umeweza kuliweka hilo bayana. Asante kwa kuweza kuongea na sisi katika Mambo Mseto.
Na kama wale wanamjua huyo msichana wamwambie anapoteza muda. Watu wanapigana na shetani. Wakristo hawafai kupigana Wakristo kwa Wakristo.
Aha, asante.